Mkutano wa waangalizi kutoka Jumuiya ya Nchi za Maendeleo Kusini mwa Afrika SEOM na mabalozi wanaowakilisha nchi zao katika ardhi hii ya Jamhuri ya Botswana umekwisha kumalizika. Mambo makuu ambayo yalikuwa yakizungumzwa katika mkutano huu ni pamoja na utayari wa jinsi ambavyo wanaangalia tume ilichokieleza na uchaguzi katika uelekeo uko katika hali ipi. Mengi yamezungumzwa na mengi yalikuwa yakielezwa, michakato na wadau kutoka nchi mbalimbali zilizoko katika Jamhuri ya Botswana. Na mkuu wa uangalizi Mheshimiwa Mizengo Peter Kayanza Pinda amekwisha kwenda kupumzika, hivi sasa anaelekea katika mapumziko tayari kwa siku nyingine ya vikao kuelekea uchaguzi tarehe 30. Kutoka hapa ni mimi Fortunatus.
Mkutano huo ulihudhuriwa na mabalozi mbalimbali wanaoziwakilisha nchi zao hapa Botswana. Balozi wa Ufaransa Olivier Bruchenin alitoa maoni katika tukio hilo. Balozi wa Tanzania anayehudumu nchi za Afrika ya Kusini, Botswana na Falme za Lesotho, Mheshimiwa James G. Bwana alikuwepo pia. Kikao hicho kiliendeshwa na msimamizi mkuu wa uchaguzi SADC, Mheshimiwa Mizengo Peter Kayanza Pinda, Katibu mkuu mtendaji wa SADC Mheshimiwa Elias Magosi, naibu katibu mkuu wa Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano Afrika Mashariki Mheshimiwa Balozi Said Musa. Katika mara baada ya mkutano huo kulikuwa na nafasi chache ya kupiga picha ya pamoja ya mabalozi pamoja na sekretarieti ya SADC, ikiwepo pia jopo la timu ya waangalizi wa SADC SEOM, ambapo walipiga picha na mabalozi, na pia kulikuwepo wasaa wa mabalozi kubadilishana mawazo mbalimbali na pia kuzungumza hapa na pale. Balozi James Bwana aliongea na balozi wa Marekani Harvard Van Rankin, pia balozi Angel B. Britis Antonio Manuel de Morais wa Angola huyu, pia msimamizi wa rais katika masuala ya siasa Balozi Salim Osman alikuwepo katika vikao hivyo na mara zote alikuwa akishiriki. Vivyo hivyo, ikiwa lengo kuu la SEOM ni kusimamia kanuni, uhuru, haki na demokrasia katika nchi wanachama wa SADC na AU kwa manufaa na kwa maendeleo ya kanda ya kusini mwa Afrika na Afrika kwa ujumla. Balozi wa Kenya Bi Sadio Dido Bashuna pamoja na Bi Pamela Chisanga, balozi wa Zambia, walizungumza katika kikao hicho. Lakini pia balozi wa Tanzania anayewakilisha Tanzania katika nchi za Afrika Kusini, Lesotho na Botswana, Mheshimiwa James Bwana naye pia alitoa maoni yake, na wote hao walionyeshwa kuridhishwa na maandalizi ya uchaguzi wa Botswana ambayo yanaonekana yako katika hali ya utulivu na haki, pia katika hali ya kidemokrasia. Tunasubiria hiyo tarehe 30 ya mwezi wa 10 mwaka huu wa 2024 ambayo ni Jumatano, ndio siku halisi ya Watswana kuchagua kile ambacho wanania na wanaamini kitaleta maendeleo, na si chama pekee bali hata hao viongozi ambao watawaongoza. Kutoka hapa ni mimi Fortunatus Charles Kasomfi.